Karibu tena katika taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza. Dakika 90 zimekwisha kukamilika ambapo Red Arrows bao ikisoma 2 huku Simba Sport ikisoma 1. Ikiwa lengo kubwa ni kukamilisha kile ambacho Simba walipaswa kukikamilisha, basi Hassan Dilunga dakika 67 aliweza kulifanya hilo, Simba ikiendelea kubaki katika nafasi hiyo kuelekea katika nafasi nyingine. Hapa anataka kukujuza mambo 10 ya Ali Kamwe ambayo amekwisha kuyatazamia mara baada ya dakika 90 kuweza kukamilika na Simba wakionekana kuwa wameongoza katika sehemu moja au kwenda sehemu nyingine, na huku ikiwa furaha kwa Pablo Franco ambaye amekuwa akijivunia kutokana na kile ambacho amekwisha kukitazamia kwa Simba. Kuna makosa mbalimbali ambayo amekwisha kufanyika, lakini pia licha ya hayo Hassan Dilunga akaweza kusawazisha kwa kuwapatia Simba Sport Club bao moja ambalo limekuwa ni sehemu ya furaha ndani ya klabu hiyo. Ali Kamwe anasemaje? Katika yale mambo 10 ya kwake, jambo lake la kwanza ambalo ameweza kuliandika huku akiwa na bashasha kubwa ni kwamba lengo limetimia. Hongera Simba kwenye hatua ya makundi Afrika. Ni rekodi kwa klabu, ni heshima kwa Tanzania. Well done Simba. Hichi ndicho ambacho Ali Kamwe amekwisha kukitazamia kwa kuwa ni sehemu ya kwanza kabisa ambapo Simba wameweza kujivunia, lakini Tanzania ikiwa imeweza kupata heshima kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea. Lakini jambo la pili ni kwa Pablo Franco. Usiku wa leo ni furaha kwa mashabiki, lakini kwake hadithi tofauti kidogo. Maswali mengi ya kimbinu ya Red Arrows yanahitaji majibu ya haraka kuelekea hatua ya makundi, ikiwa ni sehemu ambayo Simba wameweza kujifunza au Pablo atakuwa amejifunza kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho atakuwa amekifahamu katika mchezo huu wa leo dhidi ya Red Arrows. Tukizungumzia kujifunza, Pablo atakuwa amejifunza katika mchezo huu wa leo ambao Red Arrows watakuwa wameweza kumhakikishia kwamba anapaswa kubadilika pale ambapo anakuwa ugenini. Lakini katika swala la tatu ambalo Ali Kamwe amekwisha kulitazamia ni kuhusiana na sofa idea formation ya 4-3-3 ni nzuri kwenye makaratasi kwa Simba. Uchaguzi wa kikosi na roles za wachezaji bado ni mtihani. Kivipi? Hapo tunapaswa kujiuliza kuhusiana na kile ambacho amekifanya Pablo katika mchezo huu wa leo. Lakini ikiwa sehemu ya 4 au mambo 10 yale ambayo Ali Kamwe amekwisha kuyatazamia katika jambo la 4 ni kwenye operation ya 4-3-3, Simba imepoteza balance katikati ya kiwanja. Mkude ni holding, sio defensive. Kibaya zaidi anakosa msaada wa Kanuti na Bwale pindi timu haina mpira. Mashambulizi mengi ya Arrows yanapita kirahisi kwenye mstari wa pili wa ulinzi wa Simba. Hichi ndicho ambacho Simba walikwisha kukifeli. Lakini katika jambo lake la tano, pongezi ni za HD katika mchezo mkubwa. Alikuwa na moyo mkubwa, moyo wa Simba mwindaji. Kipindi cha kwanza dakika 15 za mwisho alitibu tatizo la Shabalala, baadaye akatibu tatizo la pressing kwenye mstari wa juu. What a performance from Dilunga. Hii ilikuwa ni shangwe kubwa kwa Simba kutokana na Dilunga alichokifanya kwa siku ya leo. Alionekana akiwa ni Simba mwitu katika sehemu ambapo anawinda. Katika jambo la sita ni Shabalala anapata tabu kuwini 1v1 situation anapokutana na winga mjanja. Alikosa pia msaada wa winga wake wa juu, akakosa pia msaada wa viungo kukata huduma za mipira upande wake, akapata mechi ngumu sana kwa siku ya leo. Kwa hiyo hapa pia Pablo Franco anapaswa kupatazamia vizuri kwa Shabalala na kuweza kumtafutia kile ambacho kinaweza kumstahili. Katika jambo la saba, wale viungo wawili wa Red Arrows walikuwa na mechi nzuri kiwanjani dhidi ya Bwalya na Kanuti mpaka alipokuja Shomari Kapombe kutokea sabu iliyoamua mechi. Nini kilitokea mara baada ya hapo? Jambo la nane ndio ambalo linaweza kutufahamisha ni kipi ambacho kiliweza kutokea. Twende kwenye jambo la nane ambapo Simba ilipokosa mpira, Kapombe alikuja katikati na kuubana uwanja, alipunguza gap na muda wa viungo wa Red Arrows kufikia au kufikiria wakiwa na mpira, akawapotezea utulivu na kuanzisha mashambulizi. Simba alipopata mpira akatanuka haraka pembeni na kuitanua safu ya viungo wa Arrows ili kuendelea kukosa nafasi katika uwanja au kukosa nafasi katika sehemu ambapo Simba walikuwepo.
Jambo la tisa ni asante Israel Patrick Mwenda, mvulana aliyecheza kiume mchezo wa kiume, alikuwa na nidhamu kubwa ya ulinzi. Timing yake ilikuwa bora sana kwenye kuhesabu hatua za winga wa Red Arrows, na ndicho ambacho aliweza kukifanya leo Israel Patrick katika mchezo ambao ulikuwa ni mchezo wa Simba kutafuta hatua ya makundi, ambapo kweli wamekwisha kuipata kupitia kwa Hassan Dilunga HD. Lakini jambo la 10 ambalo Ali Kamwe ameweza kumaliza nalo ni kwamba Enoch ni bonge la beki, amevuja jasho jingi kiwanjani. Pascal Wawa nafikiri amekuwa mwongeaji mzuri kiwanjani kuliko kukaba, amekuwa dhaifu kwenye kugombea mipira ya mastraika. Hichi ndicho ambacho kiliweza kutokea kwa Pascal Wawa, lakini Henock ni miongoni mwa beki ambaye ameweza kufanyia kazi katika mchezo huu dhidi ya Red Arrows na kuhakikisha Simba ambapo imeweza kufikia. Lakini kama kawaida ya Ali Kamwe akiweza kumaliza yale mambo yake 10 huwa basi anawaacha na NB, yaani not that kwamba Disemba 11 labda mvua inyeshe, akiwa na maana mchezo ambao utawakutanisha watani wa jadi wekundu Msimbazi Simba pamoja na Young Africa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Haya yalikuwa ni mambo 10 ya Ali Kamwe kuhusiana na mchezo wa leo dhidi ya Red Arrows pamoja na Simba, ikiwa ni sehemu ambayo Simba wameweza kujinyakulia kilicho bora zaidi na kuweza kutoka na matokeo ambayo yamewafanya kuweza kuendelea katika hatua ya makundi na kusababisha kuweza kuwa na kitu kizuri sana. Lakini Simba imefuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Hilo ni jambo la msingi zaidi kwao kwa sasa. Haukuwa mchezo wa kuvutia kwa Simba, madhaifu katika kuzuia na walikubali kuruhusu aina ile ile ya magoli. Red Arrows walisoma vizuri, wakajua madhaifu yao na mpango mkakati wao, mechi ikiwa ni kutimiza zaidi mipira krosi. Ilibaki kidogo wafanikiwe kama sio goli la Hassan Dilunga kuwakatisha tamaa Red Arrows. Wakati ambao mchezo upo 2-0 Red Arrows wakiongoza, uliona ile pressure ambayo iliwavaa wachezaji wa Simba na kupoteza confidence. Hakukuwa na pasi za mbele, counter attack zao nyingi zikafia eneo la kati. Ipo hivi katika aina ya mechi hizi za kutazama tofauti ya magoli, unaporuhusu goli ina maana unakuwa katika wakati mgumu wa kuzuia na mpinzani anapata confidence, na kama atacheza kwa pressure unapoteza mechi kirahisi tu. Mechi iliishia katika jitihada binafsi za Hassan Dilunga, haijaisha mpaka iishe, pengine ndicho ilichoanza kwenye akili yake wakati ambao anakabiliana na mlinzi wa Red Arrows akanyang'anya mpira na kuipa faida Simba kwa bao lake. Ipo sehemu ya walinzi wa Simba kujitazama wao kwa wao, madhaifu ya kutocheza mipira krosi walikuwa nayo chini ya Ansem, Steven Verbruggen, Darosa pamoja na sasa ni kwa Pablo Franco. Wapinzani wamewasoma wakiingilia na game plani ya kupiga zaidi krosi, Simba inakuwa katika wakati mgumu. Hichi ndicho ambacho nilipaswa kukujuza mara baada ya kuweza kutazamia yale mambo 10 ya Ali Kamwe. Na wewe una mambo yako yapi kutujuza na kutufahamisha mara baada ya kuona mchezo wa dakika 90 ambao Simba wameweza kung'ang'ania na kuweza kutafuta kilicho bora kwao na kuweza kuibuka na bao moja ambalo Hassan Dilunga lilitafuta kwa hali na mali kuhakikisha Simba inafuzu katika hatua ya makundi.